Alexander TV for professional update. Yes bane, mambo vipi? Kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV, na siku ya leo tutapiga story na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana. Anatokea pale True Music chini ya uongozi mkubwa wa Follow Bugatti Kapulu Matete ambaye ni CEO wa True Music au wa Bana Ponga Family. So now tutapiga story na Rebo number 1. Nikukumbushe tu kwamba unayo nafasi ya kipekee kabisa ya kusubscribe kwa sababu hicho hapo kitakusogeza karibu na zile update zote za kiburudani ambazo zinatokea hapa kwetu Alexander TV Online. Mi naitwa Professional Interviewer Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu sana kwa siku ya leo, tuko na Rebo number 1. Mambo vipi?
Poa.
Uko freshi?
Ya, mimi niko poa.
Kibabe sana kabisa.
Mm.
Ya, kwanza hongera kwa collaboration ambayo mmeifanya na Teddy, iko poa. I mean Madam Teddy. Ngoma inaitwa Byambese. Ya, kwanza ila idea wewe mwenyewe ulipataje connection ya kufanya collaboration na Teddy?
Ya ile idea nikute imewekwa.
Yeah.
Mm. Nikute imewekwa kabisa. So nikasema eti kama nifanyaje na mimi nikafanyaje? Ah, nikute imewekwa tu.
Oh yeah.
Mm.
Ya, sasa wewe kibinafsi ulipataje connection ya kufanya collab na Teddy?
Alikuwa anajuana na Follow.
Mm.
Ye kujuana na Follow akatoa collab na Follow.
Yeah.
Sasa bosi wake, kwa sababu na bosi wake tulikuwa tunajuana sana.
Mm.
Akanambia nifanye collab na msanii wake wa kike. Kuja kumwangalia hivi ni yule Madam Teddy.
Oh yeah.
Tukafika tukafanya kitu.
Oh yeah. Kwa upande wa malipo ilikaaje kwako wewe binafsi kufanya collab pale?
Sio mpaka watu wajue, iko inbox kama unataka kunani kusikia na kujua nafuata inbox.
Mm. Mm. Inbox kabisa. Lakini mashabiki wanatakaga kujua hivi Rebo kupata kolabo, labda kuna wasanii ambao wanatufuatilia hapa. Hivi kwa upande wako ili kutoa kolabo malipo au ile sabuni imekaaje?
Iko fresh tu, sio lazima mpaka mashabiki wajue.
Yeah.
Mm.
Uwaga unadhamia labda kwa shingapi hivi kwa hela za Kitanzania?
Mm. Hela nyingi sio mpaka wajue.
Isopungua shingapi?
Sio pungua.
Mm.
Hela nyingi kabisa, 400,000.
400,000 ndo kolabo na Rebo.
Mm.
Kwa sababu kuna wengi sana ambao wanakufuata hapa, labda wanaweza wakapendelea kufanya kolabo, kwa hiyo ni kama K4 hivi. I mean kilo 4, 400,000 ndo kufanya kolabo na Rebo.
Mm. Hapana, ule tulielewana, maelewano.
Oh, yeah.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa maelewano ya inbox wewe na management ya Teddy.
Maelewano. Mm. Mm.
Oh yeah, poa poa. Pale kuna ngoma ambayo nimeisikia ni Byambese. So idea kama ile ngoma wewe binafsi au kuchangia chochote kwa ile ngoma, labda kujua mahana, kwa nini mlitokea na jina kama lile, vitu kama hivyo.
Mimi nishakwambia siwezi nikajua kwa sababu nikute imewekwa. Tumeongeza ongeza tu mengine maneno pale.
Mhm.
Ila maneno mengine itoka kwa bosi.
Oh yeah. Rebo Pisikali ni moja kati ya maneno ambayo amehusika kwenye ile ngoma.
Mm.
So ulikuwa kwenye mudi gani ili kuhakikisha kuwa unatokea na neno kama lile?
Kulikuwa changamoto nyingi sana mpaka nikaamua niimbe ile nyimbo, labda wanaweza kuanza kunani. Changamoto zinaweza zikaisha.
Oh yeah.
Mm.
Sasa kwa upande wa changamoto labda zilikuwa za upande gani? Wasanii wa kike wenzio au nini? Kuna watu walikuwa na kudis hawakupi heshima yako au vipi?
Wasanii wa kike tena bado underground kwangu.
Mm.
Mm, kabisa.
Oh yeah. Sasa hivi kuna maqueen wengi sana ambao wanajiita maqueen. Of course before watu walitambua kuwa Rebo mi ndo queen mie, kitu kama hicho. Ina maana watu waliwekea maanani fulani hivi kwa Rebo ndo queen. Sasa unaposikia kuwa maqueen wamekuwa wengi, binafsi wewe unajihisije?
Anashoboka tu.
Wanashoboka.
Haya.
Wanashoboka.
Mm.
Oh yeah. Kwa hiyo kwa upande wako haufikiri kama na wao wanaweza akaja kuteka jina labda wakakuzima hivi, kitu kama hicho?
Da. Sijajua ila wasanii tunapitaga sehemu nyingi sana.
Oh yeah.
Mm.
Sehemu nyingi.
Mm, sasa nikasema hata hawezi kuja kunizima. Ah, siwezi nikasema hivyo.
Mm. Kwa hiyo yapo hayo.
Mm.
Unamaanisha kuwa wasanii kuna kipindi wanapita sehemu zingine za tofauti?
Hey, kwa sababu mpaka aje kunizima mimi, si mpaka yani aisharuka mito kabisa.
Oh yeah, ajipange.
Najipange.
Oh yeah. Hivi kwa upande wa wasanii kuna sentence ambayo nazungumza kuwa wasanii wanarogana. Hiyo hapo kwako unaipa asilimia ngapi?
Da, Siwezi nikaipa asilimia kwa sababu sijajua, kwa sababu hawajamroga hata msanii wetu hata mmoja.
Oh yeah. Haijawahi kutokea.
Hajawahi kutokea kwetu, labda kwa wengine.
Oh yeah. Kuna tetesi kuwa kwa siku za nyuma Follow alikuwa anaumwa, watu ni kama vile gumzo zilikuwa nyingi sana mitaani. Labda kuna watu ambao wamemwingilia Follow, kitu kama hicho. Kwako wewe kipindi kile ulikuwa kwenye mood gani kwa ugonjwa ule wa Follow?
Yeah, follow. Yeah, nijisikie vibaya sana.
Mm.
Yaani nijisikie vibaya sana. Nilikuwa namuombea Mungu sana sana apone.
Mm.
Mungu akamsaidia akakuwa sawa.
Oh yeah. Tena kipindi kile ni kama vile ulikuwa bado unamzimikia sana Follow hivi. Mm.
Hapana, kile kipindi tulikuwa tushaachana kabisa, tushakuwa kama kaka na dada.
Oh yeah. Okay, sasa hivi wasanii wengi ni kama vile wana vijitabia fulani hivi vya kuficha maisha yao ya mahusiano. Labda kwa upande wako wewe kimahusiano umekaaje? Unatoka na nani of course?
Yupo, sio lazima mpaka watu wamjue kwa sababu watu washamjua. So tena lazima mimi niongee.
Oh yeah. Okay. Lakini kama watu wameshamjua ni kama kuna uzuri fulani hivi kama unaweza ukamtaja tena ili watu wazidi kushikilia kuwa Pisikali tayari ameshachukuliwa na mtu.
Hapana, sio lazima nitaje kwa sababu nishataja.
Ushataja. Uliwahi kutaja nani?
Kwa inbox kabisa, ukitaka kujua basi nipate inbox.
Oho. Unajua nini, kuna kitu ambacho watu wanaweza wakapendelea kujua kama umeshamtaja, na maana hata kwa yule ambaye picha ni pale ambaye anahusika na kamera, ni kama vile utamwambia nimeshachukuliwa na mtu. So kuna uzuri fulani kama unaweza ukawaambia watu. Ulisema kuwa mashabiki wanamjua, so uliwahi kutaja nani?
Sio mpaka niongee kwenye mashabiki sababu anamjua.
Mm. Oh yeah. Wanamjua nani?
Amjua mpenzi wangu ambaye yupo.
Nani?
Sio lazima niongee.
Oh yeah. Lakini kuna uzuri kama tukajua. Hmm?
Hapana, ukitaka kujua basi nifuate inbox.
Inbox. Kwa inbox majina nayapata kabisa.
Nayapata kabisa.
Okay, tofauti na hivyo, kwanza kwa upande wako mpenzi wako anajishughulisha na nini?
Sio mpaka washabiki wajue, ni mimi naye ndo tunajua.
Kwa hiyo ni msanii au ni mtu mwingine tofauti?
Ni tu kawaida tu, ila kumsema ndo hapana.
Ni msanii.
Sio msanii.
Ni mfanyabiashara.
Yaani mimi naye ndo tunajua, sio mpaka mashabiki tuachie.
Oh yeah. Lakini kwa nini mara nyingi sana unapenda sana kuficha background zako za mahusiano, vitu kama hivyo?
Sitaki zijulikane kwa sababu kuna mwambea wengi sana.
Mm. Oh yeah. Hivi tutaraji lini labda Rebo akaja kuolewa na huyo bebe bebe wake ambaye labda amemzungumza?
Nitafanyia surprise tu.
Surprise.
Yeah.
Surprise ya aina gani?
Yaani nitafanyia tu surprise tu. Yaani mnasikia Rebo aishaolewa.
Mm.
Naenda kumwangalia kumbe ndo ambaye Rebo alikuwa anamficha ficha kila siku.
Mm.
Naambia ndo ila so kwa hapa.
Hivi kwa upande wako waga unapendelea kuolewa kwa aina gani hasa? Labda kuna wale ambao labda wamepita sana kifamilia, ikatokea kama ndoa, vitu kama hivyo. Lakini kuna wengine ambao labda wanachukulia kwenye dirisha hivi, labda hiyo ni system nyingine ambao vijana kwa sasa wanaitumia. Of course, ni kama vile kurendeza kitu kama hicho. Kwako wewe waga unapendelea style gani ya kuolewa?
Yeah, mimi nina heshima zangu. Siwezi nikapenda kuolewa kupita madirishani.
Oh yeah.
Hapana. Mimi na kama una amani kabisa, kabisa wewe umeridhia kabisa, mimi nitamuoa Rebo.
Mm.
Je, kwetu akujue.
Mm.
Yaani utanibeba kwetu ashakujua na ushaacha pale mahali.
Mm. Okay. Okay, anyway, labda kuna mashabiki ambao wanaweza wakapendelea kumjua Rebo. Rebo ni mtu wa aina gani kwa background za nyuma huko kwanza? Hivi kwanza una miaka mingapi?
Mimi na miaka 17.
Miaka 17. Okay. Kwa miaka ya nyuma wewe binafsi uliishije yani?
Miaka ya nyuma.
Yeah.
Ya, miaka ya nyuma nilikuwa mtu kawaida tu, sikuwa najua kama naweza nikakuja kutoboa hivi, sikuwa najua. Nilikuwaga tu na ndoto za kuimba tu. Mimi nitakuwaga mwimbaji mkubwa.
Oh yeah. Okay.
Ndoto yangu sijui itatimia kweli, haijatimia sana sana, itatimia huko mbeleni hapo ninapokwenda.
Mm. Okay. Yeah, kuna mabimdada wengi sana ambao tumezungumza nao hasa kwa upande wa elimu na vingine vingi, mahusiano. Hivi kwa upande wako elimu imekaaje?
Mimi nishaga darasa la kwanza.
Oh yeah. Ukamalizia pale.
Ndio nishaga kabisa.
Okay. Kwa upande wa mahusiano yako ya nyuma, labda mashabiki wanaweza wakapendelea kujua kitu kama hicho.
Mimi nilikuwa na mchumba ila ishaenda Marekani.
Yeah. Oh yeah.
Tunaongea tu kwenye simu la mambo kupendana tu ndio ikuaje.
Yeah.
Ya ishaoa huko na mimi bado sijaolewa.
Oh yeah.
Kuja mwanaume mahali ananioa.
Mm. Akija wa mali.
Nakuwa naye. Kija wa mali sio kuja kunitongoza tu kuja kunichezea, mimi siko pale. Yaani
Mashallah, kama una mali hapo unaweza ukapata Rebo mama.
Na sio tu ana mali, na nimpende.
Au sio? Oh.
Nimpende tupendane.
Oh yeah. Kwa hiyo kwa upande wako labda kwanza upendo una prioritize, unaupatia kipaumbele kabisa.
Sisi tunapatia kipaumbele kwa sababu mimi kweli napenda sana kuolewa mali, ila kuolewa sasa hivi bado.
Bado bado kabisa.
Bado kwanza nipo zangu na busy, busy bado nipo busy na muziki.
Okay.
Oh.
Okay, tukija upande wa huo huo hapo wa mahusiano, kuna wengi sana ambao labda wachumba waliwapitia na baada ya muda mfupi akadhalisha, akawa ametoweka hivi. Kwako iliwahi kutokea hiyo?
Yeah, yani nilikuwa na mchumba wangu ashaoa tena anaoa siku hizi mbili tatu. Yani kwa bado sijaanza kuimba. Ndo nilikuwa naanza kwa yani nilikuwa zungua mafua kina follow kipindi cha bora nilikuwa na mchumba wangu. Yeye kuoa na mimi naye katika kabisa, kila mtu akakuwa kivyake. Tulikutana njiani tunasema tu kama kawaida. Kama mkubwa na mdogo tu.
Oh yeah.
Na kama rafiki kwa rafiki.
Okay.
Mambo kama nayo.
Yeah, ukufanikiwa kupata labda kipindi hicho cha uchumba au kupata labda wanasemaga ule early pregnancy, yani ujauzito wa haraka kipindi hicho hicho, ukuwahi kufanikiwa kupata hicho? Ni neema of course.
Hapana, mimi sijawahi kufanyaga hivyo. Sijawahi kabisa, sijawahi hata siku moja.
Oh yeah.
Yaani alinifundishaga kitu kabisa. Alinifundisha kitu kabisa.
Oh yeah.
Nilijua kumbe kutongozwa na mwanaume ambaye hajulikani nyumbani.
Yeah.
Ni kama kujidhalilisha na unajishusha heshima.
Okay. Yeah.
Ninaamua kwanza kukaa hivi ambaye ananipenda, ambaye nitampenda. Kama ana mali kabisa za kunioa mimi Rebo.
Yeah.
Kabisa mimi nina mali kabisa za kumtoa Rebo kwao namtia kwangu au kwetu. Anaweza kakuja ila nimkubali saa.
Okay.
Nimkubali mimi.
Yeah. Kwanza hongera kwa kitu kama hicho. Of course ni msimamo ambao labda wachache sana wanao. Hivi kwa upande wako wewe kama Rebo unavyojitizama ulivyo, of course you are so beautiful. Hivi kwa upande wako ni vitu gani ambavyo unavizingatia pale ambapo mwanaume anakuja kutokea? Haraka haraka kama yani mara ya kwanza kabisa anatakiwa awe kwa staili gani?
Yaani au tu anajiheshimu tu. Sio yule ambaye ana sifa sifa sana au sio yule ambaye ana mambo ya kujitapatapa sana, mimi ndio hivi, mimi ndio hivi, hapana.
Oh yeah.
Yaani yule ambaye ana heshima zake kabisa, anaheshimika hata akipita huyu hapa, anatongoza Rebo. Kila mtu kabisa anapenda. Sio yule ambaye hata akifika nyumbani watu kwa wabembe sana kuaga na tabia zao.
Oh yeah. Oh yeah.
Tawale mlome hao. Unaona?
Okay.
Nataka yule kabisa mwenye heshima zake kabisa. Mimi kabisa nastahili kwenda kwa Rebo na nimwambie kitu nampenda. Wa heshima zake kabisa, ni anajikuta mimi na heshima. Na heshima kwetu au na heshima kwa watu.
Okay.
Anaweza kanifuata.
Pesa zinaweza zikakushawishi kudumbukia katika mahusiano na mwanaume?
Pesa sio kitu.
Oh yeah.
Unaweza ukapenda mwanaume na hana kitu.
Okay.
Hata maskini ukikuwa naye mahusiano na kuoa mnaanza kulalia kwanza kwenye mkeka.
Okay.
Maisha yanaendelea. Mpaka siku mnakuja mnatoboa.
Okay.
Mnakuwa matajiri kama matajiri wengine.
Yeah.
So nimpende mwanaume kisa hela? Hapana, mimi Rebo sina hivyo.
Okay. Kwa hiyo tofauti na hela, kwa upande wako mwanaume akija labda kwa staili, muonekano kama chakachaka hivi, kwa upande wako unaenda naye hivyo hivyo endapo ana heshima?
Kabisa ukiwa na heshima zako tu. So eti mpaka uje unajiua sijui na nini, afu nikubali mimi na wewe nikubali.
Okay.
Nikiona kabisa uniridhishi nitakwambia hata kama una mali zako nitakwambia hapana.
Okay.
Lakini kwa vipengele sasa.
Oh yeah. Kipindi cha nyuma uliwahi kutokea, uliwahi kutupresent kuwa ulikuwa kwenye mahusiano na Follow Bugatti. Hivi kuna changamoto gani katika kuishi na msanii ambaye ni maarufu katika mahusiano mimi?
Kweli sitodanganya, Follow alikuwa mtu wangu sana. Yaani tulikuwa karibu sana.
Oh yeah.
Ila hali zake mimi sikuzipendaga. Unaona? Yaani nikaona tu acha nimchukulie kama CEO wangu wa kazi na kama mkubwa wetu wa kundi wa kazi.
Oh yeah.
Hakuna ambaye anamwambiaga mwenzake eti aishi, hapana. Yaani kila mtu ajikata kwa mwenzake tu kama kawaida. Tukajikuta tunaanza kukutana dada, kaka, bro, mambo kama hayo.
Okay.
Mpaka leo.
Yeah, sasa unavyodadisi mnavyokaa na Follow, unadhani kuwa ameridhia ile hali ya kuwa na umbali na wewe? I mean mahusiano yenu kuchukua kikomo hivi?
Amesharizia kwa sababu haiwezekani tena mimi na Follow kwa wapenzi. Hapana.
Au anapiga moyo konde?
Sana sijui sasa vyake. Hawezi akaniambia kama anapiga moyo konde kwangu.
Okay.
Ila mimi kwake namchukulia tu kama mtu wangu wa kazi. Akiniambia Rebo kuna kazi fulani tunaifanya. Anafika nyumbani tunataniaga, yani tunatania sana.
Okay.
Yaani hata tushaachana utafikiri tu bado tunapendana kwa mitani yetu ambayo tunakuwa nayo.
Sana sana. Yeah, Follow ni mtu ambaye anapenda sana matani.
Yani anapendaga sana na tunapendana sana.
Mnapendana sana.
Sio kimapenzi lakini.
Oyo, kwa nini unataka uache unamalizia hapo? Sasa hivi kwa upande wako ni kitu gani ambacho utakimisi kwa penzi la Follow?
Sijajua tu akimleta wifi tutapokea.
Utapokea. Lakini kipindi ambacho mlikuwa naye huko nyuma kabisa, ni kitu gani ambacho kwako ulikuwa nakipenda sana katika mahusiano yako au mapenzi yako na Follow?
Mi Follow nitokea kumpenda sana. Alikuwa mchangamshi kwa watu.
Oh yeah.
Yaani hata naye, yani tulipendana kweli ila tukuja kubadilikiana sasa.
Kwa kila mtu akachukua njia yake.
Akachukua njia yake.
Okay.
Tukaamua tuishi kama vile nilikwambia. Mambo kama nayo.
Hacha basi tuzungumzie kwanza mziki. Kwa upande wako True Music sasa hivi ni kama vile sauti yako ni kama imemute hivi, hausikiliki mara kwa mara True Music. Hivi ni nini ambacho kipo sasa?
True Music bado tunatoa ngoma moja DK.
DK ndo iko on trend.
Na collab ambao inaitwa Protection.
Yeah.
Ndio tunatoa. Bado True Music hatujaandaa nyingine ngoma.
Okay.
Lakini nafikia kuandaa.
Lakini kwa upande wa mawasiliano na CEO, I mean Follow, mnafikiria kuwa mnaweza mkaja kutoa ngoma ya aina gani? Kwa sababu sasa hivi DK of course ilikuwa ni ngoma ambayo mimi binafsi nikitizama ni kama vile kuna kujisifu fulani hivi mle ndani, kuonyesha kuwa mnaweza of course. So mtatokea na ngoma kama zile za awali ambazo zina mafunzo ndani yake, eborekwa, un jour, vitu kama hivyo.
Sisi yani sisi tuna yani bado yani True Lion wanaimba na ENOCK BELLA.
Yeah. ENOCK BELLA. ENOCK BELLA.
Wana collab na ENOCK BELLA.
Oh yeah. Nyatu of course.
Na sisi tuna collab na msanii wa Kongo.
Oh yeah.
Sijamjua jina ila anajua tutapiga collab na msanii wa Kongo.
Oh yeah.
Mambo kama hayo.
Okay. Poa poa, asante sana mtazamaji ambaye tuko pamoja. Hii hapa ni Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na Rebo number 1 of course. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na muziki, kuhusiana na maisha ya hapa na pale, mahusiano yake yeye binafsi kwa background zake, of course elimu pia tuligusia. So now labda nimpe fursa ya mwisho kabisa Rebo awaambie mashabiki neno la mwisho, kisha baadaye tutakuja ku close. Niambie Rebo.
Nawapenda sana mashabiki zangu na msikose kusubscribe, like na kucomment.
Oh yeah. Okay, poa poa. Asante sana mtazamaji ambaye ulikuwa pamoja nasi katika Alexander TV Online. Kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu sana kwa mara nyingine tena, na hapa ni kwa ajili ya kupata exclusive interviews na mastaa wote ambao unawakubali. Hii hapa ni Alexander TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu hicho hapo kitakuweka karibu na update zote za kiburudani, kwa maana hapa mastaa wote wako hapa na wanaelezea kila kitu kuhusiana na maisha yao ya hapa na pale. Of course, we are out. Alexander TV for professional update.